Mungu ambayo leo ametupa kibali sisi wanajumuiya ya Kiislamu wa mtaa huu wa Kimamba chini ya jemedari wetu Sheikh wa kata hii ya Makurumla, mimi hupenda kumwita Simba wa Makurumla, Alhabibi Sheikh Madadi Saidi Mwenye Chande. Mimi huyu ni mjomba wangu. Kwa kweli Shekhe, kazi kubwa unaoifanya ya kuunganisha Waislamu katika kata yetu, sisi kwa upande wetu kama wawakilishi wa wananchi ndani ya serikali, ingawa chama kina msemaji napo ndio huyo huyo au kinaunga mkono hatua hizo, kwa namna bora shekhe wetu wa kata, namna unavyotuunganisha sisi wanajamii bila kujali dini zetu, maadamu tu ni wakazi wa eneo lako la utawala wa kiroho la kata hii ya Makurumla, sisi tunajisikia fahari sana. Mengi shekhe wa kata ameshamaliza, manake viongozi sisi tunafanya kazi kwa karibu na shekhe wetu wa kata. Katibu wa Chama cha Mapinduzi kashamtaja Sheikh Omar Suleiman, katibu mwenezi Alhabibi Shukuru Abdallah Mbondike maarufu Nyoka kashatajwa. Labda hapa mwenyekiti wangu wa wazazi wa kata hii ya Makurumla Alhabibi Ahmad Mgwana pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu, kwa sababu anatoka kwenye ngazi ya Nyoka, si mwingine Mwalimu Athumani Mkali. Manake yupo huku na huku serikalini na chama ndio hiyo hiyo. Kwa sisi tunajisikia fahari sana. Kwa maana ya utambulisho shekhe alishamaliza, kwa sababu sisi sote ni wanajamii ya Makurumla, wanajamii ya Kimamba, tunafahamiana. Ujumbe wangu shekhe kwa sisi kwa upande wa serikali na Chama cha Mapinduzi, tutakupa ushirikiano wowote unaohitajika, lakini hapa kwa sababu tuko Kimamba katika eneo lako unaloliongoza kiroho, naomba niseme jambo. Liko jambo ambalo linaendelea. Mimi kwanza nipongeze kazi kubwa shekhe unaoifanya hasa katika kuunganisha na kukusanya mali za Waislamu. Tunajua sasa hivi na ninajua kauli hii inaweza kwenda kutafsiriwa kwenye tafsiri sisisi. Kwa kadri mtu atakavyotafsiri ndio hivyo hivyo, na mimi nitabaki na msimamo wa chama na serikali ndivyo hivyo hivyo ulivyo. Tungependa kwetu mali ya Waislamu ibakie kwa wenyewe Waislamu. Hapa katikati kiko kiwanja hapa, tumeshuhudia yanayofanyika, na mimi nilikuwa miongoni mwao ambao napinga. Huwezi eneo ambalo Waislamu na kupitia wananchi wa huu mtaa mwaka 2021 walitoa kwa ajili ya umma wa Waislamu wapate elimu pale, na custodian wa mali za Waislamu ni viongozi wa Kiislamu katika eneo husika. Lakini katikati tukapotea, watoto wanaimbishwa Yesu. Sawa, mimi hakuna mwenye kuniongopea historia ya pale, naijua in and out. Labda hapa, labda mjomba Chogo, kwa sababu ule mkutano ulifanyika barazani kwake, kuanzia Kimanyo, hawa ndugu zetu kina Hashim Magandi, kina Longa, kokote huko. Hapa katikati sasa ukipita unakutana na shule watoto wanaimbishwa Sunday school iko hapo. Sasa sisi tusiposema nani hakutusemea? Serikali wala Chama cha Mapinduzi hakiamini katika dini, ila kinaamini watu wake wana dini. Kwa hiyo katika hili Sheikh, mimi binafsi pamoja na chama changu tutawaunga mkono movement yoyote inayofanywa na jamii ya Waislamu kwa ajili ya kuokoa jamii ya Waislamu husika. Sina maneno, na asije kutoka mtu kuniwekea maneno kinywani, na huo ndio utabakia msimamo wangu mpaka nakwenda kaburini. Mali ya Waislamu itabaki kwa Waislamu, na sisi tunajua. Bahati njema rafiki yangu hapa Sheikh Gombe anajua hapa hatuna branch ya Baraza Kuu, kwa maana taasisi nyingine. Hapa tuna branch Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na hawa ndio wamekuwa ni custodian na serikali tunafanya nao kazi kwa karibu.
Kwa hiyo katika hili whether it comes, wengine najua watasema tutaiadhibu CCM, niadhibuni mimi, msiiadhibu CCM. Kwa hiyo katika hili naomba ibakie, tusiende kwenda kuzua taharuki. Jambo la kisheria litafuata nini? Sheria. Na bahati njema hapa Sheikh wakata ndio jamii hii, tusipoyazungumza hapa, kuweka rekodi sawa sawa, hatuwezi tukapata nafasi nyingine kwenda kusema. Hapo utasema kwenye mkutano wa kiserikali sio eneo lake, lakini hii tunaamini ni kusanyiko la Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini tukiamini Waislamu ni wengi zaidi. Kwa kwenye hili naomba ifahamike hivyo, hata wale marehemu waliolala pale, wengine tumezika, wengine tumeondoa, wengine ndio tumepoteza hivyo hivyo. Tunahitaji kinachoendelea pale. Linapotajwa neno la Mwenyezi Mungu ni wazi, hata waliolala pale, aidha kama ni mabaki yamebaki, lakini nafsi zao zinasema alhamdulillah. Kwa hii naomba niseme nini maana yake. Bahati njema mimi mkazi wa Kimamba, lakini pia mwana Makurumla, ninaona tunaenda tunatoka nje Sheikh. Kwa kuna watu ambao wanaendesha movement ya kupinga lile, mimi kwangu wasiji. Taratibu za kiserikali zitafuatwa na wenye haki yao ambao ni Waislamu watakwenda kumiliki eneo lao kwa mujibu wa sheria. Ombi langu, amani na utulivu ndio silaha ya kila jamii, na wala sitarajii katika hili sisi wanajumuiya ya Kimamba tukaanza kuparurana mali ya Waislamu kwenye eneo husika, shehe atasimama kwa niaba ya Waislamu, ndivyo utaratibu ulivyo. Kwa kwenye hili wala tusianze kwa nani sijui nani, hapana. Uzuri kitu ambacho ni tangible chenye kushikika na kuonekana, wala hakina eneo mbadala. Nilione haya niyaseme ili kuweka sawa sawa, manake hapa mwenezi wangu wa kata ananiangalia, kumekuwa na shoti shoti nyingi sana. Kwa shehe wa kata, ukiulizwa popote, msimamo wa diwani ndio huo na msimamo wa Chama cha Mapinduzi, mali ni ya Waislamu, kiwanja ni cha Waislamu, na wao ndio wanastahili kuendelea kukamata kiwanja chao. Lakini la pili, tunaelekea siku chache zijazo kuanza mfungo wa Ramadhani. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu sisi sote na wale ambao hawajafanikiwa kuja hapa au kwa namna moja au nyingine walitamani, lakini kwa maradhi au kwa nini, basi tuwaombee dua. Hizi siku chache zijazo wote tuungane kwa pamoja tuanze na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika hili nimshukuru sana baba yangu Sheikh Matimbwa, amekuwa ni mwalimu mzuri. Sheikh Wakata, kati ya hazina ambazo unazo hii Makurumla, sijui hata wapi unapungukiwa. Leo Matimbwa huyu ukimwangalia madini aliyonayo, ingekuwa ni kwenye nchi zilizoendelea leo angeitwa daktari au profesa, kwa sababu upimaji wa mitihani mwisho unakwenda, anasoma mwaka mmoja, miaka 2 ni kufanya utafiti. Leo Sheikh Matimbwa amefanya tafiti zake kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an kwa lengo la kutoa elimu, na anatunga vitabu mbalimbali. Na hapa naona ametuletea na kitabu cha funga ya Ramadhani na sheria zake. Imam Musa atakuja kukieleza vizuri kama atapata fursa. Sasa mimi niwaombe tupate hiki kitabu ili kila mmoja tujue ya kwamba tunapokwenda msikitini au tumeamka kwenye kunuia, daku linaliwaje, iwe la ukubwa, la wakubwa au la watoto, lakini ni daku nalo lina nini? Lina taratibu zake, au sio Sheikh Matimbwa? Kwa hiyo kwenye hili niwaombe sana hawa mashehe wetu tuwaunge mkono kwa hali na mali. Shilingi 1000 ambayo sisi tunawachangia, lakini wakati mwingine na ndio heri zenyewe. Sasa leo kama mnataka mashehe asiwaambie nyinyi Waislamu au asituambie sisi tununue, mnataka wakaibe misikitini? Tunasema wanakula sadaka. Sasa asipokula msikitini na hana kazi na anatuhudumia, tunakili anakufa mtu, sisi shehe hatuanzi bila. Sasa asipokula hizo akaleza nani? Takbir. Ni maneno magumu, lakini mnisamehe na kwenye kunisamehe mimi sije mkasema diwani wa Chama cha Mapinduzi ameharibu hali ya hewa. Semeni Kimwanga ameharibu hali ya hewa. Ni waombe sana, lakini la mwisho, mashehe wote mliokuwepo hapa mtuombee na mliombee taifa letu.
Kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wote tunaiona. Ninaamini miaka miwili nyuma Sheikh Madadi, Sheikh wa kata na masheikh wengine hapa ilikuwa ni mtihani, lakini leo tumeweka mikeka juu ya lami na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeruhusu, si Waislamu kwa hata Wakristo, madamu wakifuata taratibu, tutawaruhusu nao waweke mikeka, lisemwe neno la Mungu, aombewe dua rais, viongozi wetu, mashehe wetu, ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo katika hili tuendelee kumtia moyo huyu mama, lakini kazi kubwa leo ilikuwa tuwe na mbunge shekhe wa kata hapa, lakini kwa bahati mbaya majukumu yameingiliana na akashindwa, lakini kwa maana anasema yuko pamoja na sisi Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, lakini anatuunga mkono kwa kila hali. Wakati jana naongea naye, sehemu ya waratibu wako shekhe wananiambia nimwambie, ananiambia kwa nini usiniambie wiki moja, na hilo lilikuwa tukio muhimu sana, lakini tuko pamoja naye kwa sababu haya matukio yanaendelea. Naamini siku za mbele katika matukio haya, na kwa sababu ni utamaduni wa wananchi wa Kimamba, kwa maana jumuiya ya Waislamu wa mtaa wa Kimamba, ninaamini inaweza ikawa mwaka ujao tukawa naye kwenye tukio kama hili. Lakini pia shekhe na mashehe wote mliokuwa hapa, tunaposema mtuombee dua, sisi tuko kuna uchaguzi mwaka huu, roho juu kwa wenye viti wa mitaa. Na sasa hivi sisi tuliokuwa ndani ya mavyama yetu haya, kila mmoja utasikia na shekhe atakuja kwako, diwani aniunge mkono, katibu aniunge mkono, mwenezi aniunge mkono, lakini wote wao wasikilize, kwa sababu ni wa kwako, na watie moyo, inshallah watashinda. Na kama vile vitabu vya dua vya mzee Saidi Mwinchande vile vya akiba akiba wasomee, ili mradi tu atakayeshinda kura za maoni sisi kwetu ndo atakuwa nani mgombea. Na ninaamini tuliokuwa hapa wote, ili tuweze kupata wagombea wazuri, wanaamini jicho na sikio ni ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaamini Chama cha Mapinduzi kiko makini, kwa sababu ni diwani ninayetokana na Chama cha Mapinduzi. Nisiposema hivi nitakuwa ni sawasawa nimevaa kanzu bila kofia. Kwa hiyo mtuombee. Shoti nyingi, huyu kasema hivi, na ndio wakati wenyewe wa kandarasi za maneno. Kuna wengine kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni kutengeneza maneno ili kutafuta shekhe leo kafanya nini. Watakuja shekhe, diwani anasema yani utamkoma. Haya, mimi Madadi, shekhe wa kata, mimi diwani, mtamkoma vipi? Au wewe utanikoma vipi? Unaongoza kidini, unatuongoza kiroho. Sasa hayo wewe utaokoma yakoje? Kwa sisi kwetu, wito wetu shekhe na mashehe wote mliokuwepo hapa, ninaamini Mzimuni na Makurumla yote kihistoria yote ilikuwa wilaya moja. Kwa muendelee kutuombea. Wale wanaosema fulani anitaki, wewe mwambie inshallah Mwenyezi Mungu atakutaka. Maanake ndio dua kubwa hiyo kuliko hata binadamu kumtaka mwenzie. Lakini Mungu kama anaamua, ni wazi huyo mgombea atafanyaje? Atashinda. Lakini na mwisho sasa hivi shekhe wangu, shekhe wa kata na mashehe wengine na wazee hapa, hii Kimamba sisi kwetu ndio tunaoita ni eneo ambalo limepangwa, kata yote hii yenye mitaa sita, na eneo lililopangwa lina siasa zake. Kwa hiyo sasa hivi kila atakayokwenda shekhe atakwambia, kila anayetokea diwani anitaki. Sasa wagombea mko 10, anayetakiwa mmoja, kura yangu moja. Haya, au 10 wote mtashindaje? Kwa kikubwa tuendelee. Ninaamini katibu wa Chama cha Mapinduzi yupo hapa ambaye ndio mkurugenzi wa uchaguzi, mwenezi yupo hapa ambaye ndio mratibu na mwangalizi wa hali ya kisiasa, lakini pia mjumbe wa kamati ya siasa na mjumbe wa mkutano mkuu, ndugu yangu Athumani Mkali. Hawa wote kwa pamoja sisi tunaungana, lakini ahadi yetu tunaomba dua tuvuke salama, amani ipatikane, atakayeshinda na ashinde, atakayeshindwa na ashinde. Sisi wengine mpaka mwaka kesho, na tunaamini kama Mungu ana uwezo wa kukupa basi ni lazima uamini ana uwezo wa kuchukua. Haya ya nini upate pressure? Kwa hayo niliona niyaseme shekhe, kwa sababu hadhara hii ilihusu Kimamba, na unajua dini ni sehemu ya jamii yetu na sisi ni wakazi wako. Tuliona tuyaseme haya ili kunogesha hadhara hii, lakini nikushukuru MC ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa mtaa. Kwa kweli asante sana, wewe na mwenyekiti wa mtaa mmetusaidia sana.
Mimi na diwani mwenzangu tumejenga ule mfereji pale kwenu, unaona sasa hivi wewe kwako hali nzuri, hata huku naye naona mambo yake mazuri mazuri. Kwa hiyo tunawaombea mshinde kama kadri watakavyoamua, Mungu awasaidie. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru. Niliona nichomekee shekhe kwa sababu ratiba hii hainipi tena fursa ya kusimama. Nawashukuru sana wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.